Kwa hiyo ndio hivyo shemeji. Yaani inapata wiki sasa hivi. Brian hajarudi nyumbani. Hajui tunaishije, mtoto anaishije. Yaani hatamani hata kujua hali yetu. Shemeji, unajua ananitesa sana. Hebu mwangalie mtoto. Hataki hata kuulizia habari za mtoto wake. Unajua nimechoka shemeji. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka kiukweli. Sijui hata nini hatima ya maisha yangu. Brian ana mateso sana. Ana mateso, yani hata ninavyoona hivi hivi wawili hivi, roho inaniuma sana. Sio Brian wangu yule wa mwanzo.
That's
Sijui amepatwa na nini.
too sad, right, darling?
Yeah, pole.
Yeah.
Pole sana.
Asante dada.
Kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa ni kumtegemea Mungu, kusali, kuomba. Mume wangu atazungumza naye.
Yeah. Nitampigia simu. Leo nitampigia simu. Darling, nipe simu yako nipigie mara moja. Give it to me.
Yeye hapa mume wangu.
That's too sad. Oh. Naita tu apokee. Ngoja. Oh, no, it's okay, it's okay. It's okay. Tampigia tena, right? Yeah.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Darling.
The number you're calling is currently not reachable.
Saizi ndo hapatikaniki kabisa.
Yeah.
Bye.
Usijali.
Anyway, iko hivi. Mi nitaacha mambo yangu yote leo. Nihakikishe namtafuta Brian mpaka nampata. Kwa hiyo haya mambo yatakwisha. Don't worry.
Sawa.
Nakuahidi hivyo.
Nashukuru.
Asante.
Napenda sana hivyo mnavyoishi. Kiukweli mnapendana sana. Mungu awajalie upendo wenu.
Usijali, kila kitu kitaenda sawa. Mume wangu atazungumza naye.
Yeah.
Nashukuru sana.
Karibu.
Jamani, endeleeni kupendana hivyo hivyo.
Hata wewe yako yatakuwa sawa. Kikubwa kumtanguliza Mungu.
Amina.
Karibu.
Haya.
Sophie! Sophie! Mlete mtoto. Mwanao amekuwa.
Yeah, amekuwa sana. Anafaa kuwa shule huyu.
Kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Sema ndio hivyo. Bye. Mwage dada basi.
Bye.
Beta kubeba.
Aya, mwage na babu.
Bye. Love you. Okay.
Haya,
Jamani,
Okay,
shemeji.
karibuni.
asante, asante.
Mwenzio jana mwenzio nimenunuliwa basikeli nzuri kweli kweli, alafu kubwa hiyo, mwenzio naipenda. Hivi baba yako anakuleteaga zawadi kweli? Kwani babako yuko wapi?
Sijui.
Hujui? Basi mwenzio baba jana kaniletea basikeli nzuri ambayo naipenda kweli yani. Yaani basikeli hiyo ina kila kitu, basikeli nzuri. Wewe hujui tu. Kwani babako akuletea zawadi hata moja kila siku?
Wewe mwanamke ulikuwa wapi?
Shika bakeli.
Shikamoo baba.
Kwani ulikuja?
Hilo sio jibu la swali nililokuuliza. Nimekuuliza hivi, ulikuwa wapi?
Ah, unajua mume wangu nilienda pale kwa shemeji John pale.
Alafu unajibu tu nilienda kwa shemeji John. Wewe mwanamke ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Hivi unatumia akili wewe?
Bye.
Eh? Unatumia akili? Mbona kwa mjinga kiasi hicho? Aya, kwa shemeji John unataka ndo akuoe, si ndio?
Bye. Unanikosea heshima. Yule ni shemeji yangu, anioe shemeji yangu. Brai, umefika mbali sana. Hivi unafikiri ningefanya nini? Unakumbuka una siku 7, wiki nzima hujarudi humu ndani. Unataka mimi nifanyeje sasa?
Wewe sikiliza. Nakwambia sasa. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia maswala ya John humu ndani. Sijui nani Nakwambia hivi tena ukome.
Keli, mimi naondoka.
Hey, nakwambia hivi iwe mwanzo na mwisho. La sivyo. Hey, la sivyo.
Mume wangu, nisikilize, sikiliza. Mimi sipendi, sipendi, sipendi mambo yanayoendelea humu ndani, mume wangu, sipendi.
Hujanijua. Sasa kama upendi si uondoke. Kwani umelazimishwa kaa? Si utoke. Ondoka. Au mimi niondoke? Tunakaa kujizaliza, tunajilizaliza. Kaa hapo na hicho kinani kibegi chako hicho. Pumbafu nini?
Utakuja kunikumbuka kwenye maisha yako.
Kumbuka wewe Nyerere.
Nakwambia kabla sijashuka kaburini utanikumbuka kwa haya mateso unayonipa.
Shuka. Pumbafu nini?
Mume wangu, nakuomba mume wangu jamani, usiondoke mume wangu jamani. Mtoto amekumisi mume wangu, nakuomba jamani.
Ah, baba.
Mm.
Ah, hongera.
Yeah. Actually, hii ni kazi ya shemeji yako. Yaani nikiwa niko safari, shemeji yako nilimtumia kiasi cha fedha kwa ajili ya kazi nyingine kabisa. Hakuniambia. Na kimsingi hata ile eneo wakati analinunua mimi nilikuwa sijui. Nimekuta amenunua, nimekwenda safari, nimekuta yuko kozi ya 6. Unajua nilibaki nimeshangaa.
Ah.
Na hii nyumba ni kubwa kuliko ile inayoishi sasa hivi.
Ah, ni sahi, sahi.
Yes. Na sio hapa tu. Kule Mbozi Shilala kuna project kubwa kama hii. Na hivyo hivyo nilikuwa nimetoka. Narudi nakuta tayari ameshainua na ameshapaua kabisa.
Ah.
Sasa hawa wanawake, Bryson, ni very useful ukiwatumia sawa sawa. Mimi asingekuwa mke wangu, haya maendeleo nilionayo leo nisingefikia hapa.
Mm. Nini maana yako sasa?
Maana yangu ni hii hapa, nakwenda straight. Wewe ni mwanangu kiroho kwa sababu nimekusimamia ndoa yako. Unamtesa sana yule mwanamke, humtumii inavyopaswa. Ile thamani ya mwanamke hujaiweka. Kwa tafsiri hiyo, imefika sehemu umemuona mke wako kama mnyama fulani. Bryson, shida yako humthamini yule mwanamke, anateseka. Umesahau kitu kimoja Bryson, kwamba kipimo unachompimia mtu ndicho utakachopimiwa.
Aha.
That's biblical.
Aha, brother. Sasa sikula hiyo laana hiyo.
No. Mimi sio kana kwamba nakulaani Brian. Matendo yako ndiyo yanayonena. Matendo yako ndiyo yanayokulaani dhidi ya mke wako.
Sema ni brother, mimi tu nikwambie ukweli. Fresh mimi nitajirekebisha basi, yaishe tu hapo. Sababu nao ushaanza kutoa mambo mengi, unaanza kuongea masuala ya laana sio nini.
Mimi nafurahi kama kweli utajirekebisha.
Sawa fresh, hamna shida.
Basi mimi bado nipo namsubiri shemeji yako hapa.
Sawa.
Na nadhani tutaangalia namna.
Mimi naenda nyumbani.
Sawa.
Eh.